Amen, amen.
Mungu sana kwa neema yake, na siku ya leo tena nimekuja kwa namna hii nikiwa na ndugu yangu hapa.
Ah, sana sana. Ndio, ndio.
Ni kweli kama tunachekesha, lakini ni vitu ambavyo ni halisia.
Ni kweli.
Mada yetu ni ile ile kwamba hivi ndivyo anatakiwa avae binti asiye bikira, binti ambaye aliwahi kuchezea mwili wake, na sio kwamba ni rangi hii tu, yani hii rangi yoyote anaweza akavaa hii, hii si nyekundu, akiamua labda pengine hajaipenda nyekundu anavaa hii, pengine si ni maruni.
Eh, ndio, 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 ndio. Mm. Eh, eh, ndio. Nyekundu naona haijapenda sana. Maroon. Eh, ndio.
Ehe, akiona hajaipenda anavaa nyeusi, ile kikubwa asivae rangi ambayo ni nyeupe.
Nyeusi, nyeupe. Okay.
Sasa akivaa hii hapa, hii nyeupe hii hapa,
Eh, nyeupe.
hii nyeupe ni ishara ya usafi.
Ndio. Safi sana, safi sana.
Na ndio maana kwa zamani mabinti walivyokuwa wakiolewa, mashangazi walikuwa wanatandikia mashuka meupe.
Eh, eh. Okay.
Alafu shangazi haendi mbali baada ya harusi, wakisha mkabidhi kijana binti huyo, kwa mila ya baadhi ya mila, lakini sio makabila yote.
Ah. Eh, eh, eh. Ndio, ndio. Eh,
Mashangazi walikuwa waendi mbali, wanakaa karibu.
eh.
Wakisha waunganisha wale wakina shangazi kuja kutoa mashuka.
Okay.
Wanatandika mashuka rangi gani?
Nyeupe.
Alafu akuja kutoa tena mashuka. Kama amekuta yule binti alikuwa kweli msafi, anapewa heshima wakina shangazi, lakini wakikuta yule binti alikuwa ameshapitiwa, wanatoboa vitenge, wanampa mashuka, wanatoboa toboa katikati kama mmetupa.
Okay. Ndio. Eh, eh. Zawadi.
Yaani wanachukua kitenge kinakuwa kipya au shuka, ila wanatoboa toboa matobo matobo kwamba nje mmetupa mtu ni kama mpya, lakini ndani ehe.
Eh, eh. Eh. Ameshaharibika. I say.
Sasa vile ambavyo wanasema bwana harusi, hebu toa hicho tufanye sasa, ndo bwana harusi ndo nani?
Eh. Mimi ndo bwana harusi.
Ehe. Wanaposema bwana harusi amfunue mwenzake, ehe.
Eh, okay. Anakuwa namfunua mara kwa maana hiyo kwamba ana
Anavyo namna hiyo sawa. Anavyomfunua ni ishara ya kwamba huyu binti aliyefunikwa hajawahi kufunuliwa utupu wake.
eh, ndio. Eh, safi.
Yaani hajawahi
Kuzini na mwanaume yoyote,
hajawahi, yaani mwili wake haumjui mwanamume.
mwanaume.
Sasa ya sasa hivi sasa watu wanachukia, mabinti wanalala sema baba mjinga sana, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, nikisha kuwa ndani ya Yesu na kuwa mpya.
Eh, eh. Nampenda Yesu, kiumbe kipya.
Aliwahi kusema ni nani yule miti mingi, yule Peter miti mingi ambaye kwa bahati mbaya sasa hivi hayupo tena duniani.
Ndio, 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 ndio. Eh, ndio.
Alisema hivi, mlevi akigombana kilabuni aking'olewa meno, baadaye akaja kuokoka, yale meno yanarudi kwa sababu ameokoka.
Eh. Hapana, anabaki na mapengo.
Ya, anabaki kibogoyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo akibaki kibogoyo hivi hivi na binti ambaye ameokoka, sijidanganyi kwamba mimi nikishaokoka ninasaulika.
Hapana, hapana.
Hapana, ni kweli mfano ni ule ule kwamba ule uwanja ambao ulikuwa wanapita magari, mapikipiki, nini, kila usafiri wa kila namna unapita pale.
Eh, eh, ndio. Eh, eh, eh.
Ni tofauti na usafiri ule ambao mtu ameamua kufunga uwanja wake asema sitaki hapa, hapana uwanja.
Ndio, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Nimefunga. Ule uwanja ni wa tofauti kidogo, unakuta nyasi zinaanza kuota, anaweza akaja kuamua pengine kuifanya liwe shamba.
Kuota ndio. Eh, unakuta kama watu walikuwa wanapita kwa kujiachia, wanaanza kidogo kujibana.
Tofauti na yule mwingine ambaye wanaweza kupita wanatafuta njia.
Eh, eh, kwamba
Yaani si anapita hii barabara imeshakuwa barabara kubwa.
ameamua atembee popote anapotaka ajitape. Ah, ah, inakuwa ni sahihi.
Kwa hiyo watu wa Mungu, sio kwamba tunawadhalilisha.
Hapana.
Huyu alafu cha kuumiza niki? Hatujasema ni utaratibu wa makanisa yote.
Ah, ah, hapana tu anauweka ni kwa ajili ya wale watoto labda watu wadogo na watu wengine ambaye labda ndo ameokoka, binti mdogo mdogo hajawahi kuzini, atakavyoona ile imjengea akilini awe na ufahamu kwamba kumbe bwana kuna umuhimu wa mimi kuendelea kujitunza ili baadaye eh, mm, mm, ndio,
Huu ni utaratibu wa kanisa letu. Ndio. Ndio. Naweza nipate heshima kama hii. Lakini pia tunasoma kwamba mtu akifanya dhambi, muda mwingine ili ile dhambi uweze kuidhalilisha lazima uiseme sana.
ndio sana.
Sasa shida iliyopo, mabinti wa siku hizi wanaokoka wanakuwepo kanisani, lakini tabia zao, yani ule upumbavu waliofanya mwanzo, hawataki kuweka wazi ili wengine wapone.
Eh, ndio hawataki kabisa, anaona ataibika, ataibika
Sasa huu ni utaratibu wa kanisa letu, sio makanisa mengi au mengine.
tu. Ah, ah, hapana, hapana.
Na hapa kanisani mtu unavyofika, na kwa kawaida sisi mtu mpaka afike wakati amesema sana ushuhuda wake.
Mm, mm. Sana kabisa kabisa.
Ndio maana dada yangu mmoja alikuwa ametaka kusema, mimi nijaribu sana, mimi nitavaa jekundu, yani ishara.
Mm, mm, ndio na tuonake shida kusema hatuoni shida wala tumshangae sasa. Hey, anasema atavaa jekundu. Ah,
Atavalia wapi? Tunajua kwamba aliyesamehewa sana atapenda sana.
ah, ndio kabisa, ni kweli,
Kwa hiyo kama mtu umeokoka, yani hata kama ni askofu una cheo gani kabisa, lakini unaogopa kusema upumbavu uliofanya kabla ya kuokoka, wewe haujaokoka.
ndio, ndio. Ah, kwa kweli haujaokoka, ndio, ni kweli.
Basi tusichelewe, tusome kwanza maandiko.
Mm. Nashukuru sana Kasifa kwa kweli.
Tusome Esther, tuanzie hiyo sura ya pili, sio tuanzie mstari wa ngapi? Anzia popote, angalia popote pa kuanzia.
Sawa, nadhani tuanzie hapa mbili. Okay.
Amina.
Anasema hivi, basi watumishi wa mfalme waliomhudumu Walimwambia mfalme, na utafutiwe mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote, waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai msimamizi wa nyumba wa mfalme, kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso.
Ndiyo. Sawa. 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 Sawa.
Naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia baada ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo.
Sawa. Asante. Sasa cha kujiuliza, maanake hapo mfalme alikuwa na mke.
Ndiyo. Ndiyo. Huyu Vashti.
Sasa baada ya haya yaliyotokea ikatakiwa aoe mke mwingine.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa
Watu wa mapendekezo.
watu wa mapendekezo wakasema, sasa unaonaje, tutafute tukusanye mabikira kadhaa, alafu katika hao tumchague mmojawapo wa kuwa malkia.
Au ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa mimi nachojiuliza, kumbe binti bikira hatukatai kwamba, ila kumbe bado thamani yake ipo.
Swali. Ndiyo.
Kwa nini hawakusema tukusanye mabinti wote, tukusanye ulimwengu mzima?
Kusanya tu mabinti, angalia kuanzia miaka 15, 18 mpaka 30.
Zoa 18
Tafuta vijijini vyote walete hapa.
Ehe, hiyo ni moja. Lakini pia haikutosha tu hiyo, kumbe pamoja na kwamba huyo binti ni kweli ametunza mwili wake, lakini ipo thamani ya ziada ambayo tunaipata kwa Mungu tu.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ni kweli kabisa.
Ukiangalia Esther aliingia vile vile alivyo.
Ndiyo, hakujipelembwa.
Ukiangalia ukiendelea kusoma hapo, nasema kwamba kwanza kuongeza kingine alichukua vile vitu ambavyo vilikuwa vimeagizwa, ni vilikuwa ni lazima kuingia navyo kwa mfalme.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo.
Wakapita wote wenye fasheni wasema ya mimi, ya mimi, ya mimi, lakini wote mfalme hakuwaona, alimuona tu nani?
Ndiyo, ndiyo. Esther.
Esther ndo akawa.
Ndiyo. Esther kabisa kabisa.
Wapo mabinti wameolewa wakiwa hawajawahi kuzini, lakini alipofika kwenye ndoa, alipokosa tu mtoto, tayari ndoa ikaishia pale.
Ndiyo. Hey.
Aki chochote yani, baada ya yule mtu kukaa naye mwezi, wiki kadhaa, mwaka, amemchoka na kutafuta mwingine.
Ndiyo, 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 ndiyo. Kabisa.
Kumbe
Mi napenda kusema sio kwamba tunawacheka wale ambao wamezini sana.
hapana.
Hatuwacheki.
Ndio.
Lakini ndio tunajaribu kuangalia kwamba hao wanawake wengine na wenyewe walikuwa mabikira ambao walikuwa pamoja na Esther. Lakini kwa nini hawakuwa hawa kawa Esther?
Na kwa nini mfalme, kwa sababu walioletwa pale ni mabikira na wameshakaguliwa kabisa, wamepimwa.
Ukisoma asingeanza kusema, angekuta tu hivi
Kwa nini asingeweza kuchagua? Kwa nini alianza angechagua tu yeyote tu pap akachukua yeyote.
akaondoka naye. Lakini ukisoma historia ya Esther Dasifa unakuta kwamba Esther alikuwa ni mtu wa ibada, na mjomba wake ambaye alilelewa naye alikuwa ni mtu wa ibada, ni mtu ambaye alikuwa wa nini?
Ndio. Mordekai. Ndio.
Wa ibada.
Alikuwa anampenda Mungu sana.
Sio kwamba tu alikuwa ni binti ambaye asio bikira, lakini anapatikana kwenye mazingira hayo unakuta, oya vipi sister?
Anakuta kote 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 yupo.
Shwari, oya. Nipe dole. Shwari.
Yaani huku unamkuta kule unamkuta.
Hapana.
Alikuwa ni mtu ambaye anapatikana kwenye mazingira ya ibada tu.
Hapana, hapana. Ya ibada tu.
Na ndio maana alivyokuwa anaingia ndani kwa mfalme hakuchukua kingine chochote.
Ndiyo.
Alichukua vile ambavyo vilikuwa vya lazima tu walivyokuwa wameagizwa kwamba unapoingia lazima uchukue hiki na hiki na hiki, labda pengine unapoingia kwa mfalme hakikisha kwamba vile vitu yani ulivyopewa na yule msimamizi wenu, unapoingia kwa mfalme yule mfalme hakikisha kwamba umetoka kwa yule, yani hujatokea popote, umetokea kwa yule.
Ndiyo, ndiyo, lazima uwe na hiki hiki na Ndiyo. Uwe na Ndiyo.
Katika wale mabinti ambao labda wameshachaguliwa, wamepimwa, wamefanyaje, usije ukawa wewe umejichomeka. Sasa ni kweli, lakini wakina dada watuelewe kwa mada hii kwamba hatuwatukani, hatuwasemi, hatuwasimanyi.
Kweli kweli. Kwa kweli. Kwa kweli. Hapana.
Tunajua kwamba kuna mtu anaweza akafika kuolewa akiwa hajawahi kuzini, lakini ile thamani ya ziada ile ambayo tunaipata kwa Mungu tu, hiyo usiwe nayo.
Ndiyo, ndiyo. Ni kweli
Tuitafute hiyo ndugu zangu.
kabisa, ni kweli.
Umezini haujazini, tuitafute hiyo.
Ni kweli. Na wakati mwingine unaweza ukawa umezini sana, lakini yaani umezini kupita maelezo, kama majina yote ukaitwa, namna zote zikawa za kwako, lakini pale utakapoamua kubadilika ukaijua thamani yako kwamba hapana, hii mimi sio wa kuwa huku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbona kama kuna watu wengine ambao wameweza, pamoja na kwamba walishazinigi sana, lakini mbona wakaweza, maisha yao yakabadilika kabisa.
Ndio.
Basi ukaamua tu na hivyo hivyo venyewe ni ulikuwa mzinifu sana, kuanzia leo nitaacha kuzini, nitaanza kufanya ibada.
Na kweli ndio. Kama sisi ambao tulikuwa tunasumbua na ile namna ya kujichua, ile ya kujizini kunyeto, yani kwenyeto kile ambacho nakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine.
Ndiyo.
Kama sisi ambao tulitoka huko, kuacha haikuwa vyepesi.
Sio haikuwa vyepesi.
Kwa hiyo najua kama vile ambavyo haikuwa vyepesi, najua hata binti mwingine ambaye ni malaya, ni mzinzi, kuacha najua na yeye sio vyepesi.
Ndio, ndio, ndio. Sio, haiwezi kuwa vyepesi kweli.
Tena bora mimi naamua kwamba mimi kuanzia leo sitaki. Sasa yeye pamoja na kwamba ataamua kwamba hataki, kuna kijana atakuwa anamtafuta kwamba wewe sio nikupa hela yangu tulikuwa tujamalizana.
Ndio. Ni kweli.
Sijui nini, sijui nini, wewe ulisema nitakuwa wewe nini?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Nilikuwa na wakati mgumu kidogo tofauti na mimi ambaye nilikuwa najizini.
Mm. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini bado hakuna, yani penye nia pana njia.
Pana njia, ni kweli.
Mtu akiamua hivi kweli.
Inawezekana.
Yani alafu bora.
Mm.
Unajua sisi mabinti au wanawake, unasemaga wanawake na huruma za kishetani.
Mm.
Ati mtu anakuja na yani wewe sister, wewe yani wewe dada, wewe mimi yani tunasema hayo kaka anatia huruma.
Bila wewe siwezi mimi, ni maiti, wewe ndio moyo wangu.
Kaka ametia huruma huyu, ngoja nimhurumie tu, ngoja.
Ngoja nimhurumie.
Yani bora ukosane na kijana, yani bora ukosane na asije akakupenda milele.
Pasina kujua unaharibu maisha yako. Ah, ni kweli
Bora ukosane na kijana, bora ukosane na watu wengi ambao wana mitazamo ya kipumbavu.
kabisa. Ndio. Rafiki, mama, baba, ni kweli, ni kweli sana sana.
Achana nao kwa sababu mwili wako ni wa thamani sana. Mwingine anakuwa na marafiki wanamwambia wewe usipokuwa na mpenzi usije kwenye kundi letu.
Eh,
Kwa hiyo namlazimu atafute mpenzi kwa sababu wale marafiki wasije wakamtenga.
kwa sababu kule
Sasa bora utengane na mashosti wote, tengana na wadada wako wote wenye tabia na namna za kipumbavu, ila utunze maisha yako.
ndio kweli, yani kabisa, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Dhambi ya zinaa inawagharimu watu wengi sana, inagharimu sana.
Eh, sana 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 sana, ndio,
Ukiangalia kwenye Biblia, Mungu alighadhibisha ulimwengu kwa sababu ya mambo makuu mawili.
ndio, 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 sawa, ni kabisa.
Kwanza kwa sababu ya zinaa, watu walizini sana, ikafika wakati wakawa wanawekeana tamaa, mabinti kwa mabinti, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, ushoga ukawa ni mwingi.
Mm. Eh, eh.
Mungu akaamua kuruhusu ghadhabu yake, lakini pia dhuluma, mambo makuu mawili, dhuluma na zinaa, ni mambo ambayo Mungu aliangamiza ulimwengu kwa sababu ya hayo.
Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tunaongea hivi tukiwa tunaongea, tunajua kwamba Mungu alivyotusaidia sisi anaweza kusaidia na wewe.
Kabisa, ni kweli.
Karibu mama, kama unaweza kawa na la kumalizia hapo.
Ah, kwa kweli mimi nasema hivi, waga naangalia sana zile komenti za wale wadada wanasema wapumbavu nyie. Mnasemaje? Kwa hiyo nataka kujua nyie wote ni mabikra. Sasa mimi nasema sasa tuogopa kusema ndio.
Ndio.
Ndio, manake unajua Dasifa, unakuta unaingia kwenye akaunti yake unamkuta naye jamani, mambo zenu, natafuta mpenzi, kila mtu anatangaza cha kwake.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi sioni shida utakapouliza pale nyie ni mabikra, naitika kwa sauti kubwa ndio, haijalishi utachukuliaje, lakini mimi niseme tu, sio kwamba nakutamanisha au nataka tu nikuumize moyo.
Ndio. Ndio. Hapana. Yaani nimesema ni kama mnataka kumaanisha kwamba kila mtu atangaze cha kwake.
Ehe, ndio, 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 cha kwake ndio.
Kila mtu atangaze cha kwake. Tangaza cha kwako, nitangaze changu. Yaani tangaza vile ambavyo wewe unaweza kuzini na wanaume wengi kwa siku, vile ambavyo wewe ni mama cha wote.
Ndio ataka
Yaani wewe tangaza sana, tangaza sema yani mabinti kama TikTok.
tangaza sana.
Ukipita muda mwingine unakuta live nyingi. Huyu mwingine yuko uchi amekata nani kabisa amejiachia. Mwingine amevaa kabisa kanga amefungia, huyu anajifanya kama imeteleza bahati mbaya. Ameifunga kanga hivi kabisa unaona ni kanga. Alafu anajifanya kama anakuja kusoma comment hivi, kanga guys nisamee, yani na hii kanga na yenyewe inateleza hii.
I'm sorry, I'm so sorry.
Anasoma comment, sorry, I'm very sorry, sorry.
Sorry, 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 sorry.
Sasa unaona anatangaza cha kwake, anatangaza kwamba mwili wangu mimi ni wa biashara.
Ndio, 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 ndio.
Sasa sisi hata tunapovaa hivi ni kuonyesha kwamba na sisi tunatangaza kilichotusaidia.
Lakini na sisi na sisi lengo la kutangaza kwetu ni kwamba tuwavute na mabinti wengine wajue kwamba hii njia ambayo sisi tumechagua ni bora sana.
Ndio.
Mimi waga nasema Dasifa, sijapiga ile hatua kubwa sana, lakini haka kadogo niko nako, nikimwona mtu mmoja, binti mmoja amefikia tu haka.
Nikakomalia mama. Amekafikia, atakuwa ameula we. Mimi niliwahi kutangaza kabla sijachukua maamuzi ya kuwa towashi, nitangaza nikasema kijana atakayenioa mimi atatangaza niseme nimepata jembe, chombo.
Ndio. Atakuwa na bahati.
Yaani atangaze si mabinti, mabinti ndio wanakuwaga na nimemshukuru Mungu, nimepata na ushuhuda leo, Bwana amefanya, nimepata mchumba.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Sasa mimi nisema kijana atakayekuja kunioa, yaani atangaze ulimwengu wote sema jamani nimepata jembe, chombo, nani?
Ndio.
Sifa yule, niko naye ndani ndo nimemuoa mimi. Lakini kwa bahati mbaya Yesu amewawahi, mimi ni wa Bwana milele, sihitaji hata kuolewa.
Ndio, ndio kabisa. Asante sana Bwana Yesu, ndio.
Namshukuru sana.
Kabisa.
Sasa wewe tangaza cha kwako na ukipambe sana, na lengo la kutangaza wewe unakuwa unataka, yaani unapotoka mtandaoni uko live uko uchi, unaongea umalaya umalaya, ni lengo unataka wote tuwe kama wewe, tuwe malaya.
Tangaza sana. Ni kwa kweli.
Kwa hiyo na sisi tunavyoongea hivi ni dhahiri kabisa kwamba tunatamani na wewe uje kwetu uwe kama sisi.
Uwe kama sisi. Kabisa, tunakutaka bwana na ndani natamani sana.
Kwa hiyo hapo wewe ongea na sisi tuongee. Ongea tuongee.
Ni kweli.
Sisi hatutamani mpaka wengi. Mmoja tu.
Mmoja tu.
Yaani makelele yote haya ni ya mmoja tu.
Mmoja tu.
Na huyo mmoja sio mpaka aje kanisani. Hata kule kule aliko akiacha kujichua, akaanza kujipapasa papasa, kujishikashika usiku.
Hapana, hapana. Ndio, ndio, ndio. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Sisi tunamshukuru Mungu sana.
Tunamshukuru Mungu sana, ni kweli.
Na Mungu anatuthamini kwa sababu hiyo kwamba hao watu mabinti hao waliposema siku ile, yule binti ameacha kujizini.
Ni kweli, ni kweli. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Basi Mungu anatupa nguvu, anatusaidia, unapata na kasimu.
Ndio, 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 ndio.
Nasema basi ongeza aka katakuwa kuzuri walau kuchukua video itakuwa inaonekana ya ubora. Anakusaidia kwa sababu ameona. Ndio maana mtu ukimwambia simu, wewe dada simu yako ya shilingi ngapi?
Ndio.
Simu ya 500,000, ya 700,000, 800,000.
Simu ya nini sasa? Ila ukija kuangalia amevaa labda 50,000. Amevaa
Topu 30,000.
Amevaa jinsi 55,000. Amevaa track ya 70,000. Sasa unakuja kuangalia hivyo ulivyovaa. Mimi gauni hili kitambaa tununue 4,000.
4,000 mita.
Umeshona wewe?
Bure kabisa.
Ndio, tumeweka Tumelipia lining hivi vilemba 6,000 Tumenunua mita, tumekuja umeshona wewe mwenyewe kwa gharama ndogo.
Lining nyepesi. 6,000 6,000. Ndio.
Ila tukivaa kwa kuwa tumevaa hapa, tumevaa ni hela ikizidi sana haizidi 35,000.
Haizidi.
Haizidi. Alafu gauni tunavaa muda wa kutosha, mtaji ni kufua. Alafu ni chiffon, haichelewi kuwa
Chiffon. Na unakuta tukivaa hivi mtu anauliza,
"Dada, hizo nguo hizo."
"Dada, naomba unishonee ile gauni kama
lile lile. Nitafutie kitambaa vile vile.
Magauni mazuri sana yale.
Kwa hiyo unajibana bana ili kusudi ununue simu ambayo utakuwa ukishuti video wateja au watu wa Mungu. Kama unashuti kitu chochote labda cha biashara, mtu akimvutia mteja. Lakini pia kama ni watu wa Mungu, ile video walau uweze kuwavutia. Ingawa hatujawasha mwanga ule taa ile nyingine nzuri, lakini nadhani hata hivi mwanga huu unatosha. Sasa lengo la kuongea, wewe unataka tuje huko uliko, na sisi lengo la kuongea tunatamani uje huko. Kwa hiyo ongea na sisi tuongee.
Mimi niseme tu kwamba binti ukijitambua, binti ukijitambua kwamba wewe una thamani kubwa, utakuwa umeula sana.
Ndio. Kabisa.
Yaani ukijitambua kwamba wewe hapo hivyo hivyo ulivyo hivyo. Yaani wewe kama wewe, bila kutegemea kijana yoyote, bila kutegemea buzi lolote.
Na kuna mwingine alicomment akasema, wewe Sifa, mimi nakujua unauza sausage Mbeya. Nikasema ha, asante sana, sio sausage tu, kuku, bata. Na mimi naweza nikaanzia popote. Na mfano sina hela, naweza nikaanzia popote, nenda kwa mtu na nipe kuku nikakuuzia, tena nauza nikuuzie shilingi ngapi? 20,000 20,000. 5,000 mimi nitauza 25, 5,000 ya kwangu.
Ndio. Unaomba, naomba nikufulie nguo.
Popote.
Siku moja natafuta mtaji. Na mimi mtaji Mimi mtaji sio 50,000.
Siku moja, masaa machache.
3,000, 2,000.
Bana, ikiwa nyingi
Napiga ruti napiga Soweto ndizi za 1,000 nazungusha zinaisha, narudia tena.
Mimi dada, mimi sasa hivi nikaa kwenye bajaji, napiga debe, yani nikaa kwenye bajaji pale pengine haina abiria. Wale wa ICS wenye haraka, wa ICS, vijana wananishangaa. Huyu anapiga debe. Naongeza sauti, wewe dada, wewe wale wa ICS wenye haraka, wa ICS, wa ICS, wa ICS.
Dada.
Kwa mimi yani naanzia popote hata kama sina hela.
Kama ni binti.
Yaani ujio nitakiwa dada wewe hapana dada. Ujio na ulipopendeza usipige kelele. Kwa mimi hata nikisema yaani pengine nimeishiwa hela kabisa, nisema hata nikipiga debe pale, mimi kwanza na mimi sauti yangu itakuwa inapenya kuliko wengine wote.
Nikisema
wale wa ICS, mimi wale wa ICS wenye haraka, wa ICS, wa ICS. Kwa mtaji yani chochote. Aliposema unauza sausage Mbeya, nisema huyu mtu wa Mungu. Nauza sausage nisile cha mtu, nisile cha mwanaume. Jasho la mwanaume haliendi bure. Binti. Eti anakuja sema dada, nimekutumia mdogo wangu, chukua.
Ipime.
Nani wewe, nani yake? Cha mwanaume hakiliwi, hakiendi bure.
Ameacha baba yake, wadogo zake, ndugu zake,
Akuone wewe. Cha mwanaume hakiendi bure. Andika hiyo, Jasho la mwanaume haliendi bure.
Utakilipia. Haliliwi.
Andika. Jasho la mwanaume haliendi bure. Kula cha kwako.
Kabisa.
Jibane bane.
Kabisa.
Kula kadogo.
Kabisa.
Kula ugali na mayai mawili ya kisasa.
Kabisa.
Siku ipite, lakini sio ule nyama ya mwanaume.
Ugali na fungu la Chinese la 200.
Eh, Ndio.
Siku ipite.
Kuliko ule chips mayai, chips kuku.
Zitakuendesha
Vya Mbeya pazuri pale. Sahani moja 20,000 na ngapi? 10. Haya jamani, tunashukuru, sisi tulikuwa tunawaga.
Mpaka mimi najua hapa ma comment yatakuwa hivi.
Ya
Yaani hawa dada wanavyojidai. Ah, kweli tunajidai.
Tulikuwa tunajidai kwa Mungu alipotusaidia. Sababu si watuitaga mazube.
Nikikumbuka kule.
Watuitaga mazube.
Mazube,
Nyie mazube nyie, washamba nyie. Gauni refu, gauni lenyewe refu, tafikiri mjamzito. Tafikiri una kijacho eh. Mimi si hivyo hivyo, lakini niite zube, niite mshamba na mimi nikuite mama Chaote kama vile ambavyo.